Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Nishati safi ya kupikia ndiyo wimbo wa taifa kwa sasa. Kila Mtanzania kutoka vijijini hadi mijini wanatakiwa watumie nishati safi ya kupikia. Wewe kama mama lishe, una changamoto yoyote ya kutumia nishati safi? Kwa sababu tumekukuta unatumia mkaa. Vipi changamoto yake?
Unatamani kutumia nishati safi kwa sababu mkaa unaumiza, una madhara, lakini sasa shida ni kwenye kununua. Kama hiyo mitungi ina bei, ukisema ununue mtungi, kwa sababu sisi tunapika, unapata hela, unapata faida, ndio unanunua vitu vya kesho. Hivyo hivyo unapika, unapata faida, unanunua vitu vya kesho. Sasa ukisema kwamba ununue ule mtungi, hiyo siku labda lazima ukae nyumbani. Alafu pia mtungi matumizi yake yanakuwa makubwa kwa sababu, yani utaisha kwa haraka kwa sababu gesi ile huwezi ukapika maharage. Natumaini kama ukipika maharage yani wiki tu tayari gesi ile ishakata. Lakini mkaa unaweza kununua 5,000 ukafanya matumizi yako yote. Lakini sasa gesi ukisema ubandike maharage, haya kuna utumbo, supu ya utumbo. Ukisema ubandike hapo utumbo, haiwezi kutoboa hata wiki. Kwa hiyo utakuwa unanunua mtungi, kutoka hapo unaenda tena kujaza. Unanunua unajaza, yani itakuwa ifiki wiki, wiki mbili. Yani kila siku kazi yako wewe kujaza, tofauti na mkaa. Kwa labda bei ingeshuka kidogo labda ya mtungi, ndio hivyo labda tungepata unafuu, lakini tunatamani sana kutumia. Natamani kutumia hiyo nishati safi kwa sababu mkaa unaumiza, vumbi, kifua. Nishawahi kutumia mimi mtungi. Nishawahi kutumia mtungi, nishawahi kununua, lakini nikarudisha tu nyumbani kwa sababu nikaona hapa ufai kwenye biashara. Hapa nikaona tu yani ina cost, matumizi yanakuwa makubwa kidogo, mtungi unatakiwa ukajazwe kidogo, mtungi unatakiwa ukajazwe. Kwa hiyo mimi nikaona kwa mimi biashara yangu na msingi wangu ulivyo, bora tu niendelee na huo mkaa. Lakini sio kwamba sijawahi kutumia. Gesi ninayo, natumia huko nyumbani. Kwa sababu matumizi ya nyumbani ni madogo, huko matumizi yake ni makubwa. Ndio maana, lakini nishawahi kuleta hapa mtungi wa gesi nikatumia, nikaona yeye huo haunifai. Haunifai kwa matumizi ya hapa. Kwa sababu hapa muda wote moto unawasha, mara utafanya hichi, mara utafanya hichi, mara utafanya hichi. Ndio hivyo.
Kwa siku unanunua mkaa shilingi ngapi?
5,000, 5,000, 4,000, 3,000, yani inategemea na matumizi yenyewe ya siku hiyo. Kama unapika chakula kingi 5,000, kama unapika kawaida 3,000, 4,000, hivyo.
Okay, na wito wako sasa kwenda kwa serikali?
Yaani mitungi sisi mama lishe tunaitaka sana. Kwa kama kuna uwezekano wa kupunguza hizo kodi ili mitungi kidogo iwe bei rahisi kwenye kujaza na kwenye kununua mitungi yenyewe, hapo kidogo itakuwa rahisi. Lakini kwa bei hizo na mitungi kwa mfano kama mimi nahitaji ile mitungi mikubwa ile na jiko lake kabisa. Sababu nikichukua hivi mitungi vidogo vidogo hivi vinakuwa havinitoshi. Lakini ule mtungi mkubwa ule na jiko lake unanitosha.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.